Aya, mlikuwa justice for Bruce, justice for Bruce, amekuliwa simu tu, sijui na gavana, sijui na nani. Aya, si maneno yangu, nyinyi ndio mlikuwa mnasema. Sasa saa hii Bruce ameonyesha Eldo. Ameonyesha ile Eldo. Ameenda kotini anasema anataka withdraw kesi yenye alikulwa simu tu na hawa wanaume. We enyewe forex is real. Bruce, we tuambie ukweli. Tuambie tu ukweli wana, hakuna mtu atakupiga.
Kuna watu walisimama na Bruce. Kuna kitu kimoja inabidi tukieke wazi hapa. Bruce alikuwa kona mdomo mchafu, hilo ni jambo la kwanza, kila binadamu ana kasoro zake. Alitukana watu wengi kweli, alichofanya ni makosa kweli, lakini kilichomtokea ilikuwa ni haki, si haki. Lakini Bruce, kulitokea vijana wengine from Nairobi University, ma activist from all over, wanataka kumsaidia Bruce. Si hawa ma activist wetu hapa Mombasa, si hawa. Wakataka kumsaidia Bruce. Lakini Bruce kwa sababu akili zake zimejaa makamasi na kwa sababu wamezoea kukaa na wanasiasa, na kuna kitu kimoja watu wa Mombasa, hawa vichuuzi wa Mombasa wanaelewa wakimua. Kama saizi si unaona Aroro anasimama jukwani anamtukana Abdulswamad. Wale vichuuzi wanafikiria Aroro na Abdulswamad wamekosana. Wakienda Burger King wanakula pamoja, wakifanya kila kitu wanakula pamoja. Sasa hawa vichuuzi ukawa wakafikiria hawa watu hawaelewani. Bruce naye ni vile vile. Nyinyi nawaambia Bruce ana akili kushinda za panya. Hata mimi nyinyi mnamuita Madam Zamzam kiongozi. Mimi nashangaa Madam Zamzam anaweza kuwa vipi kiongozi? Madam Zamzam anaweza kaaje chini akachat na mtu ana akili kama za Bruce? Akashika simu aswa akampigia Bruce akazungumza naye akamueleza mpaka akamtumia pesa. Ziko text message, ziko M-Pesa messages. A person who we call a leader can sit down and engage with a brain like Bruce. Oh, bwanangu ametukanwa, amefanywa hivi, amefanywa hivi. Just sit down, take a second and think. So Bruce akataka kusaidiwa na watu ambao wako katika serikali. Kina Swabrina wakajitiatia. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Hawa vichuuzi mko nao, hawa vichuuzi tu ndio hutumiwa. Anatumwa mtu kichuuzi kutoka kwa mtu, anaambiwa nenda ukamzungumzishe yule umweke sawa sawa, nataka nimfanyie hivi na hivi na hivi. Wao washakula chao. Wanakuja. Oh, Bruce tunataka kusaidia, Sabrina ndo alikuwa akilipa pesa, ndo alikuwa akifanya nini? Sarai, Abdulswamad, Amado na kaunti yote, they are one people. Hawa watu wa Mombasa wote, hata wagombane vipi, wote wanafika kwa Alpha, wanapiga magoti kwa mtu mmoja. Bosi wao ni kateli mmoja, hakuna mtu mwingine. Wote ni watu wa Alpha. Hata wakadivide sehemu, unasikia kuna kampi ya Abdulswamad, kuna kampi ya Aroro, kuna kampi ya Minister of Mining. Wote wanapiga magoti kwa Alpha. Ile wanagawanyika ili wagawanye mamlaka. Kila mtu awe na bargaining power. Wakifika kwa Alpha anajua mimi niko na Mishi Mboko, ana watu wa Likoni, ana watu kadhaa. Nikifika kwa Alpha we are going to put on the bargaining table, niko na watu 10, you are going to take 30, I take 70. That is how politics works. So Bruce kwa sababu ya ujinga wake akakataa watu wa kawaida ambao hawana interest kwa serikali, akaenda kwa kina Sarai akifikiria Sarai atamsaidia. Yeye mwenyewe nduma kweli. Haya, story ikaisha. Bruce akachezwa, kina Sabrina nao wakatumika, wakamcheza, wakampeleka sijui kwa DCI chumba nini, akaiwateseka kama mbwa aliana kwao. Maactivist walikuwa huku, lakini Bruce angekuwa hapa yuko sawa. Akashikana na watu ambao wako kando, mpaka leo Wakenya wangemchangia wale maloya angelipa. Lakini aliona wanasiasa ndo wakumsaidia. Wewe unapigwa kofi na Abdulswamad unamkimbilia Sarai. Wewe unatiwa kidole cha jicho na Madam Zamzam unamkimbilia Mishi Mboko. Hawa watu ni wamoja. They are politics, business people. Anything that will come and divide them, they don't allow it. They allow anything that will bring them back. That is politics. And they are all students of Raila. They know what works in politics and they come together. So Bruce amejikanga mwenyewe kwa sababu ya tamaa.
Alipopatiwa pesa mwanzo na kina Abdul Swamad, Sarai akamwambia usichukue pesa. Kwa sababu wanataka nini? 2027 Bruce tunakungoja hapa uwe mtumwa, uwakampenie, uwapigie kura, ulipe ushuru. Watatumia ule ushuru wako, wawalipe kina Sindimba, wawalipe kina nani, vijana vichuuzi. Sindimba alikuwa akitembea hivi na kina Abdul Swamad. Alikuwa akitembea hivi na kina Bezimba. Angalia video zake, alikuwa kichuuzi mbaya. Alipopata kazi, wewe unafikiria Sindimba alikuwa kwa kichuuzi? Eh? Amepatiwa tu kazi ya kaunti na kina Bezimba. Akiambiwa Sindimba amka, kanyonge mtu fulani, anakwenda. Wale vijana waliokwenda wakamfanyia Deputy Governor Hazel Katana vile walivyomfanyia just because I'm a critic governor. Where are they today? Go and look at their miserable life. They were used by governor, former governor. They did the job. They humiliated that woman, and the women of Coast Region stood aside. They did not give justice. So, sodomization, it is something normal in Coast Region because the people who are sitting at the power, they have normalized sodomization. It is a culture in their tribes. Before LGBTQ ikuje, these people, they were practicing sodomy. It is a culture. A culture and a tradition that has to be followed. And that is why whenever mtu amekosa, wao wanafikirianga tu the only punishment wanaweza patia mtu ni kwenda kumfira. Hawana story ingine. That is how it is. Kwa sababu ni kitu wao wamezoea kufanya. Nendeni katika hizi family tumepigia kura, utasikia gavana fulani brother yake alikuwa msenge akafa. Senator fulani mtoto wake msenge. Ukifika huku nani msenge. So it is a culture. For the rest of Kenya, you need to understand hii kitu kabla haijakuja na Wakisii, tunaambiwa pia wao ni mashoga, tunaambiwa wao ni kina nani. Sisi hapa kwetu Mombasa ilikuwa hapa tangu watu wakija na majahazi wakieka pale Old Port, walikuwa wakichagua wanaume pale Mwembe Tayari. Ni sawa? Hapo ndo walikuwa wakichagua wanaume. So we take it as a punishment. Why? It is because we practice it. Yako ndani ya majumba zetu, Old Town huku, King'orani, wapi, fika huko, fika Lamu kule. It is something which is there. It works among our families. Na ndio maana unakuta hata sisi ndani ya majumba watoto wetu wakilalana na wajomba tunastiri because it is something normal. Umenielewa? So nyinyi kama mnakaa chini mnafikiria wale watu wa county they are going to be ashamed of working. No. Mtawaona wakiitisha kiti cha Mvita, wanawake watasimama kwa majukwaa, watawapatia kura, watawakampenia because kwetu huku ni normal. It is normal. LGBTQ imekuja juzi ndio tumeona huko Kakamega, Kisumu, wapi ndio wanaslay. Na wote wakislay wanapanda treni wanakuja wapi? Coast. So you need to plus one plus one is two. Secondly, unafaa ujiulize, after Bruce alipolawitiwa, Madam Zamzam ndo aliwa recruit kina Sabrina, akawa anawapatia pesa za ngafu, akawa anawapatia pesa za biashara. Why? Just ask yourself why. Sabrina was very active kushow kwa court. Siku hizi hata mposti Sarai, anampost Madam Zamzam. So the game changer here mnamjua ni nani? They are all together in this. Tumeelewana? Mume understand? So tukimlaumu Bruce tujue ni mjinga. Kitu cha kwanza alifikiria wanasiasa watamsaidia. Acheni niwaambie kitu vichuzi. Mkampenie Sarai unavyotaka. Mkampenie Mwinyi unavyotaka, mkampenie Bezimba unavyotaka, mkampenie Machele unavyotaka, Mishimboko, kina Mwanamisi Amadi nini. But when a day comes ufanywe kitu na Bezimba ama ufanywe kitu na mtu fulani, ufanywe kitu na MP wa Mvita ama yoyote, they will always come together on the table. They are not ready to tarnish their fellow person name for the sake of mwananchi. Mwananchi in political table, they don't count. We are used kama mipira ya kubadilisha uzazi. Tukishatumiwa tunatupwa. Now you get it. So Bruce alipata watu wa kusimama naye, lakini aliwadharau. Akafikiria Sarai atamsaidia. Sarai alimzunguka akamwambia Abdulsamad, if you don't do this and this and this, I'm going to use Bruce against you. The same thing is the same bargaining. Mpaka wale walikuwa wanaenda kotini ku represent Bruce Wakakuwa recruited by women rep, wakakuwa the song of women rep, kotini hawaendi tena. Pigeni hesabu, tuacheni upuzi.
Nimekuja kutoa kesi yangu.
Wewe ni nani katika kesi hii?
Mimi ni mlalamishi.
Umewashtaki nani?
Haji Babu,
Ndio.
Omar Nyanya, Esther Muthoni, Violet na Sindimba.
Ndio. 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 We have to receive a direct authority to withdraw from the Office of the Director of Public Prosecution, that is the DPP himself. Also, we'd like to make reference to count number 3 and count number 4 of the charge sheet, which are charges of gang rape, which are sexual offenses. We'd also like to make reference to Section 40 of the Sexual Offense Act, which provides that matters of sexual offense are only withdrawn by the DPP. We are also a bit concerned as to why the advocates watching brief, who are appointed by Mombasa Law Society and the Law Society of Kenya, were not even aware that the nominal complainant in this matter, Mr. Bruce, was even going to withdraw his matter, but the counsels of the accused persons were aware. Yet he says that he has just come to court this morning. So we wonder how they are aware, but the rest of the advocates are not aware, not even us prosecution were aware that he wanted to withdraw, but counsels of the accused were aware. Mr. Bruce can write a formal letter to the Director of Public Prosecution in person or to the regional coordinator, Coast Region, making his application to withdraw the matter and stating the reasons that he has said before court as to why he would like to withdraw this matter, considering that this is a matter of public interest. Therefore, the members of the public are quite interested to see how it will proceed. Therefore, it cannot be withdrawn haphazardly without the knowledge of the public.
Na sisi leo twa raise concern kwa sababu tarehe 25 September iko tu around the corner, lakini twajiuliza pengine Bruce yuko wapi? Na hii pia ni a call kwa DCI, atuambie huyu Bruce yuko wapi, maisha yake yako vipi hapo mahali alipo, na anafaa testify. Tuliandikia wale Witness Protection Agency barua dated 24th August mpaka wa leo, na ilikuwa tumewapatia kama 7 days wa respond. Ilikuwaje wakamuondoa kwenye program? Hao pia hawajatueleza chochote, na wao ndio walimdampa hapa tu. Hatujui pengine ilikuwa kuna njama gani fiche ndio inachangia haya mambo yote ambayo tunayoyaona. So sisi hii ni concern ambayo tunairaise kwa sababu hapa tunaona kuna mtu anaweza kosa haki yake tusipochunga. DCI, move with speed. Mwambie pengine watu wa Mombasa huu kijana yuko wapi, kwa sababu anafaa atoe ushahidi wake. Mahali popote amefichwa, azinduliwe, atolewe, tumuone yuko wapi, ndio tujue pengine hiyo kesi yake ataenda testify kinamna gani. Tunapeana ombi yetu kwa ofisi ya Ombudsman. Wajua Article 35 ya katiba inatupatia the right to access to information, na sisi ilikuwa tumerequest information kutoka kwa WPA, Witness Protection Agency, hatujajibiwa, na tulikuwa tumeicopy pia kwa ofisi ya Ombudsman, lakini ndo nataka kujua kama office ya Ombudsman pia ni a toothless dog ama ni nini, kwa sababu wao walireply wakasema watafanya follow up, lakini hatujajibiwa na hatujapata response pia kutoka kwao, kama wamewasukuma wahakikishe kwamba sisi tutapata ile information ambayo tunataka, kwa sababu hapa maisha ya mtu yako pengine hatarini na huwezi jua njama gani fiche ambazo ziko huko nje.
Tunajua kwamba Witness Protection waliweza kumregesha, na aliporegeshwa baada ya Bruce alipo address media, toka siku hiyo, baada ya kesho yake alidisappear kabisa, na simu yake iko mteja na huwezi mpata online pia. So tunataka kujua kwamba Bruce amewekwa wapi na kama yuko safe. Mimi nimejaribu pia kumfikia babake, babake ameniambia hana habari kwamba Bruce yuko wapi. Kwa hivyo yale njama inapangwa, yale mkakati yote wanajaribu kufanya, sisi tuna habari, na mimi nimesema bila uoga, karibuni, kwa sababu mimi najua kuanzia mwanzo mpaka mahali nimefika kuhusu kesi ya Bruce. Kwa hivyo karibuni, mimi nitasema kila kitu na pia majina nitazitaja bila uoga wote.
Mimi ni kutaka tu kusisitiza kwa asasi za usalama wakaweze kuingilia hili suala la Bruce katikati, kwa sababu siku Ya ushahidi ambayo anatakana aenda akatoe ushahidi inakaribia, na ili hali ajulikani yuko wapi. Kwa hivyo tunaomba DCI wakaweze kuharakisha, wakaweze kumpata huyu kijana ili siku ya kutestify itakapofika awe anaweza kupewa nafasi ya kutoa ushahidi kwa yale yaliyomtokea na haki ikaweze kutendeka kwa ajili ya Bruce. Asanteni.
Na wabunge wa Mombasa pia wamezembea, hakuna hata mtu analizungumzia hili swala.
Kabisa. Kabisa.
Sawa.
Bunge wote ovyo hao.
Karibuni, mimi nalepua kila kitu mpaka majina, kwa sababu najua vile vitu vimepangwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumetembea na huu Bruce wakati huo wote, so hakuna kitu ambayo hatutasema. Si ati tumenyamaza, hatujui nini endelea. Najua kila kitu endelea, na karibuni mtapata habari kamili.
Watu wako huku katika mitandao wanamlaumu Bruce, wanasema Bruce ni njaa, Bruce hana msimamo, Bruce ana nini, Bruce ana nini. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Mnajua what does it mean to have a case against watu ambao wako katika viti, politicians, especially a case where a governor, minister of lands na vichuuzi kadhaa wamekuwa mentioned. Do you know what it means? Look at Bruce. Look at the people he's fighting against. Do you think it is easy? Until you have a lot kusema mimi hata nikifa I need justice and dignity. But Bruce is not in that. Is not capable of that. Now we understand Bruce why he wants to withdraw the case. Because if that case stays in court, Bruce will end up dead somewhere. Abdulswamad want to be voted. Amado want to become an MP of Mvita. Kina Sindimba wafaa warudishwe kazini. Nyinyi wananchi ni watu mna akili. Acheni niwakumbushe. Bruce alipolawitiwa, mtu wa kwanza kufika hospitali alikuwa ni nani? Madam Zamzam. Because she knew she was guilty of whatever she has done to Bruce until akamletea Bruce hayo madhara. Madam Zamzam ndo alikuwa akimtumia Bruce shilingi 5,000 5,000, akieleza Bruce vile anavyotukana na kina Abdulswamad, vile anavyomtukana mume wake. Na wewe ukishapatiwa shilingi 5,000 unajua uko na haki ya kwenda kumtukana mtu. Bruce angefika mahali amefika kama si Madam Zamzam na kampi ya Sarai, Secretary General wa UDA. Bruce alipolawitiwa, kina Sabrina kina nani wakajifanya wako hapa wanamng'ang'ania Bruce kotini, PR sijui nini. Sarai akasema atamlinda. There was money negotiated to be given to Bruce. Sarai akamwambia usichukue hiyo pesa, akamhandover kwa protection the judiciary of this country. Do you trust the judiciary of this country? If we cannot trust Madam Koome, can we trust the DCI? The judiciary wakaenda wakamweka katika nyumba bila chakula, bila kitu chochote. Bruce akaanza kuomba. Walikuwa wanategemea Bruce afanye nini? Mumemweka mtu katika safe house bila chakula, bila kitu chochote, bila njia ya kucommunicate na yote, na mnamwacha na njaa. Mlikuwa mnataka Bruce afanye nini? Mnasema alikiuka sheria. Tunajua how the government of Kenya works. Bruce was a normal mwananchi who depended on the constitution of this country, who depended on the judiciary of this country. The judiciary left Bruce down. Bruce hata kama alifanya makosa, alikiuka makubaliano yao, they had no right to take Bruce and waje wamdump pale Mombasa Law Courts. Walimdump hapo, exposing Bruce to their enemy. Bruce akakuwa kidnapped, akaenda akawekwa katika nyumba. Munajua Bruce amepitia mambo mangapi katika hiyo nyumba? Munajua Bruce ameamrishwa mambo mangapi katika hiyo nyumba? Bruce ameamrishwa mambo mengi mpaka leo kuja ku withdraw kesi. Kuna kitu nataka nikuambie. Kuna watu wanawake walikaa ndani ya majumba na simu zao, wakacoordinate vijana wa kwenda kumchukua Bruce mpaka Bruce kuja kufika kulawitiwa mahali yuko. Ni kina mama, ni wazazi. Kina Sindimba ambao walikuwa wao ni vichuuzi wa wanasiasa. Na Coast Region mnajua vile vichuuzi walivyo. Vichuuzi Coast Region si kama kaunti zingine. Vichuuzi wa Mombasa wanakoordinatiwa, wanawekwa katika magrupu, wanapatiwa pesa kidogo kidogo na wako radhi wafikishie watu wao madhara. Mombasa asilimia kubwa yetu hatuelewi katiba inasema nini, hatujui maana ya kura nini. Sisi tukishapiga kura tunakuja Kukaa katika magrupu ya WhatsApp tuanze kusifia watu tumewapigia kura. Wengine tunasema hatupigi kura, kura ni haramu. Na hao wenye kusema hivyo asilimia kubwa hawapigi kura, ambao wako Mvita, wako Old Town, wako wapi Majengo, hawapigi kura. Lakini sasa wamejua faida ya taxpayers money ya mwananchi. Saa hizi ndo wamekaa juu ya meza, wamejiunga na Unati, wamejiunga na Swahili community, wamejiunga na nini, kwa sababu wameona pale county kuna pesa nyingi sana, na hizo pesa wanazitaka bila wao kupiga kura, na wanajua faida yake. Ndio hao hao. Sasa kitu ambacho ninawaambia, Bruce ameenda ku withdraw kesi. Mwangalie Bruce hali alionayo, amesimama nayo katika kiziba. Look at the body language ya Bruce. A withdraw hiyo kesi kwa kupenda. Bruce hii wiki zote amepotea, wamemkidnap, wamemchukua, wameenda wamemweka mahali. Unafikiria Bruce amepitia mangapi? Vitisho vingapi Bruce amepitia? Where was LSK? LSK walikuwa wapi mpaka leo wanasema they cannot allow Bruce to withdraw the case? They did not stand up with Bruce. They did not. Kaeni chini mujiulize, wale wanawake ambao wamepatiwa kazi za inspectorate katika county walikuwa hawana kazi before, lakini baada ya kesi ya Bruce wakalipiwa bond ya shilingi 500,000 kila mtu. Why did the county go to an extent of paying bond of 500,000 to those who are mentioned there? Why did they go to an extent of giving them jobs in the county and they did not consider them before? Kuna yule blogger unamjua mwenye kujimwagia maji na ndoo. Myself, I have a recording here. Alipatiwa 200,000 na mamake governor because ya kupeleka ile narrative katika TikTok. Ilimsaidia sana gavana wetu kuonekana yeye si mbaya. Gavana akaenda mbele kuzuia asishikwe. Guys, do you think Bruce can stand up himself alone without the judiciary of this country and fight the county government of Mombasa alone? It cannot. Sarai munamjua vile alivyo, is a coward, incompetent person. Mwanamume ambaye hana huruma. Hata juzi mimi nilimshangaa sana akiongelea kuhusu Gaza. Sarai, he cannot even defend. Hawezi tetea hata ibilisi, wacha binadamu. Sarai is a man of interest. Sarai na governor wa Mombasa na akina Alpha na akina Minister of Mining wao ni kitu kimoja. Sarai alimchukua Bruce akamweka akamtumia to his interest. Na saa zile alivyoona Abdulswamad, hii ndio kitu Sarai atakayotumia against me, wakakuwa na deal na SAN. Akaamua wacha ni compromise the DCI. DCI, they are just mere dogs. Those are people they don't understand what does it mean to give someone justice. Our law enforcement wanakaa kama maumbwa. Wewe ukiweka nyama chini hivi, wanakuja wao wakinusanusa. Just look at the DCI headquarters. Go and look at those officers. Vitambi, pathetic, they are there. Are those the people who are going to represent you anywhere? Because they don't give me a look of you trust and you honor the DCI and say these are the people who are going to give me justice. Go to the headquarters of the DCI pale Mombasa. Just take a look at those guys. Greedy, corruption is written on their face. They don't understand anything. They have no morals. Their sense of humor is nowhere close to representing mwananchi. Them themselves, DCI, they don't believe in justice. How can they give justice to anyone? That is something you need to understand. And that is something I will keep repeating to Kenyans until it sinks in enough for you to understand. The minute you go, mwanze kumuita Bruce majina, Bruce has no choice. The activists of this country, they are sitting on the sideline. Kina Khalif Khalifa, kina nani, kina Muhuri, wako huku kwa Shakahola. Lakini hawawezi simama wakasema what was done by Bruce is hard. Because in Kenya, even activists, we choose what to defend that brings money. Kesi ya Bruce haitawaletea pesa. Sasa kwa nini Khalif Khalifa na kina Muhuri wamtetee? Eh? Na when they defend, hawa watu wote, the activists of Kenya, they eat with politicians.
Na wanajua tukigusa Bruce tutamgusa Abdulswamad. Abdulswamad ni mtu wetu. Tukigusa hapa, hawa ni watu wetu. We can never go like this. It's not about representing Kenya. Kenya is very rotten to a point where the activists, who we call them activists, in Mombasa we have almost 150 activists. They're watching as the drama unfolds before them. So Bruce, me, what I can tell you, bro, do what you think it is right for you. But always remember, your dignity, it is priceless. And even if your death will come for you looking for your dignity, it is much worth than withdrawing that case and walking without a dignity. Take heart, Bruce. I cannot blame you. I understand how the government works, and I understand what happened behind those doors.
Na leo hii tumekutana hapa kwa ile kisa ya kijana wetu Bruce. Jana ilikuwa ni siku yake kufika kotini, lakini maajabu alifika na maajabu yake ya kwamba anataka kuwithdraw hii kesi. Nadhani hapo awali nilikuwa nishasema kwamba hiyo mpango ama mpangilio iko, kwa sababu kwanza walianza kumchukua wakampeleka kule Mama Ngina, akapewa pesa, akatolewa video akiongea vibaya kushutumu viongozi wengine ambao habari tuko nayo yote. Akapewa pesa kidogo, baada hapo akamchukua kwenda kumficha, wakamficha mpaka jana ndio akamleta kotini ila withdraw hiyo kesi. Mimi nasema hivi, usichukulie mtoto wa mtu ni mnyonge, hana mbele na nyuma, mtake kumtumia na pesa. Mlifanya dhulma ukweli kwa huyu kijana, na leo hii mwatumia pesa ili kumweza kumnyima haki yake. Huyu kijana ni kijana mnyonge na hana right yake kama Mkenya yote. Na twajua kwamba katika hizi harakati zote zile video, mimi naomba DCI, zile video alichukua katika hii Bruce akichukuliwa petrol station, akifika akika mafuta, wakienda paka pale Tamari na kiko kwa gari, waachilie public ili public iweze kuona yale mambo yalitendeka kwa huyu kijana Bruce. Kwa nini hizi video wanazificha na hali video zingine zote huwa zaachiliwa kwa public? Kwa hivyo mimi ningeomba hiyo video iwaachiliwe kwa public, waone jinsi Bruce alichukuliwa kwa nyumbani mpaka petrol station, baada ya petrol station akapelekwa mpaka Tamarin. Alafu baada ya Tamarin ndio akaenda naye kule huko nini huko Miritini. Na tena isitoshe, ya mwisho ambayo ningependa kusema, hawa wahusika wakubwa tunawajua wote, na pia tunajua mpaka mahali gani walienda wakatupa masimu zao, inajulikana. Kama hamkuhusika na hii jambo, mbona mnaenda mtupa simu ndani ya habari ambayo tunajua? Si mambo hatuyajui, tunajua mambo mengi sana, lakini tunataka kuona kama kweli Kenya iweza pamtie mtu mnyonge haki yake. Na mimi namshukuru sana DPP jana, wamejitahidi kwa kusema kwamba hawezi ondoa hii kesi kwa sasa. Na yule magistrate pia twakuomba hii kesi iweze kuendelea, tujue mwanzo wake na mwisho wake, kwa sababu itakuwa ni funzo kwa wale wengine. Hii tabia imekuwa ikifanyika Mombasa, lakini safari tunataka tukomeshe, iwe funzo, isiweze kuenea.
Mimi nataka kuuliza Mama Amina Abdalla, wewe ni mama kweli? Umezaa kweli? Karma is real. Whatever you are doing kwa watoto wengine, hata wewe itakufikia. Bruce last time alitamka kwa kinywa chake akasema atatoka mtandaoni anaenda for counseling kwa Amina Abdalla. Sasa yale tuliona jana kwa koti ndio maadvice mlimpatia akayaseme pale. Tunakulaumu manake wewe ni mama. Ungesimama kidete na kukashifu kitendo hicho kibaya, lakini ukwenda naye ukaingilia. Mama we. Alafu ndakusema wa women rep. Shame on you. Another statement yenye nataka kutoa na niseme ni kwamba dunia nzima inaangalia how this case will be conducted on 24th of October. Macho yote inawatazamia nyinyi. To our judge, our Lord Mbogo, dignity of the court iko kwa mkono wako. It is either utuaibishe ama uinue koti. Two things. Kwa hivyo tunataka haki. Tena nitasimamia viongozi wa Mombasa. Mmenyamaza manake huyo gavana mwanake mwenye ako in charge ni mtu wenu, ndio maana mmenyamaza. I'm 100% sure angekuwa ni mtu wa bara mungempiga vita sana.
Lakini kwa sababu ni mtu wenu mumenyamaza na kitendo kama hichi kinaendelea. Tunasema tutaandamana mpaka county level tuensure kwamba haki itapatikana.
Wapende wasipende.
Lakini pia sisi tumekuja hapa kupeana disappointment zetu kubwa sana kwa institutions kadha wa kadha. Institution ya kwanza ni WPA. Tuliwaandikia barua tukitaka majibu, mpaka sasa hawajatujibu, na kulingana na sheria ile the right to access to information walikuwa within 21 days, ambayo hiyo ilikamilika siku 3 zilizopita na hawajatujibu. Hiyo wameviolate right yetu to access to information. Na ODPP tunaona kidogo anajaribu, lakini ubaya wake yeye pia tulimwandikia barua tarehe 5 Septemba tukiitisha information fulani na hata tukaikopi kwa office ya ombudsman, lakini yeye pia hajafanya kitu. So sisi hivi karibuni tutafanya maandamano against hii Witness Protection Agency, kwa sababu ile kijana paka behave vile kotini jana inatokana pengine ana matatizo fulani, na ni failure ya institution kama Witness Protection Agency ambayo ilikuwa pengine imshughulikie masuala yake akingoja kutestify, na ni institution ambayo ina allocation ya budget ya over 800 million. So tunamlipa na taxpayers money na hakuna kitu anafanya. Watu wengine ambao hawana hata aibu ni hao wabunge hao wa Mombasa, wamezembea kabisa. Pengine sababu ya kwanza yaweza kuwa pengine wanamchukulia pengine huyu jamaa yuko na a bad ancestral origin, ama pengine tu yuko politically incorrect, lakini mnavyofanya si vizuri. Hata kwenda tu kutoa statement kule bungeni ieleweke ni nini inafanyika, kwa sababu pale violation ilifanyika. So sisi tutafuatizia hili jambo, na WPA wasipomregesha huyu kijana katika ile program, tutawafanyia maandamano hapa Mombasa.
Constable Kenya